Bwana, tuko nje ya uwanja wa Amaan Complex. Niko na shabiki wa Simba, alikuwa na mashabiki wa Yanga wanazozana. Kwa hapa kuna nini kinaendelea hapa?
Bwana, hapa kinachoendelea tumeanza na mambo ya sold out. Hawa nimewaambia wenzetu wameanza kuuza tiketi tokea Jumatano. Tokea Jumatano asubuhi wanauza tiketi hapa mpaka leo tiketi hazijaisha. Hawana watu hawa. Hawana influence, hawana watu wa kuwasupport hawa watu. Mashabiki wao ni washabiki wa kuongea ongea kuongea, ila kuja uwanjani kuja kusupport timu yao hamna lolote. Nikawaambia mimi nakuonesha kwenye simu hapa. Simba sold out, kuna bado tiketi kama 300 tu za mzunguko. Uwanja wote uko full house sasa hivi tunavyozungumza hapa. Kwa Mkapa kesho ni full house.
Kwa hiyo bado hawajajaa kwani?
Nawaambia tiketi angalia zinauzwa hapo. Angalia tiketi hapo zinauzwa.
Lakini si bado mchakato unaendelea, mechi saa 2:30.
Mechi saa 2:30 hapa tiketi zipo kila kona wanauza tiketi.
Ndio nini? Ndio nini? Kila kona zipo
Hamna watu. Wamejaribu kuhamishia huku lakini wapi?
Hakuna yale
Hamna watu hawa watu nani?
Hamna kitu.
Hawa watu nani hawa?
yale yale tu.
Kwani
Uwanja una
Hawa watu au sio watu?
Tiketi ndio
nisikilize bro, nisikilize
Wewe mtu sio mtu.
zile zile, hamna lolote.
mwandishi.
Wewe mtu sio mtu.
Hapa mimi ni binadamu.
Hebu tulia bwana.
Sasa
Kwa nini hamnajaza?
Uwanja unachukua watu 30,000.
Una watu 30,000 mnashindwa, mnatutia
Watu 30,000.
nisikilize. Tiketi ya bongo na
Mkapa unachukua watu 60,000.
60.
Mpaka sasa hivi bado watu 300 tu uwanja uishe. Sijui unanifahamu?
Tatizo liko 30,000 tiketi ziko kibao.
Hapa mpaka sasa hivi wameingia watu 15,000. Unanielewa bro? Kwa hiyo uwanja tunakuwa nusu. Nusu hamna watu, nusu kuna watu. Mpaka sasa hivi tiketi zinauzwa hapa. Yanga hawana watu wa kuja kuwasupport uwanjani. Ndio maana sisi wazee wa ubaya ubwela tumekuja kuongeza wingi kidogo.
Wao bla bla mdomoni. Sawa, sasa tumekuja kuongeza.
Sijui unanifahamu? Na humu ukiangalia humu ndani wazee wa ubaya ubwela tuko wengi.
Wamo kibao.
Tuko wengi, tumekuja kuwasupport CBI.
Mko wengi. Ndio.
Okay.
Kama unavyonisikia.
Leo ni Jumamosi. Inawezekana wengine wameenda kuenjoy kidogo bichi.
Ndio.
Ikishafika saa 1 nini ndio wanaanza kushambulia. Tunaona mara nyingi inakuwa hivyo.
Unajua vipi bro? Weekend mtu anakuwa anaenda kuresti kama hivi. Sisi tumeamua kuja kuresti uwanjani kama hivi unavyoona. Lakini wa Yanga hawana watu wa kuja kuwasapoti uwanjani. Huo ndio ukweli.
watu, mwangalia watu
Huku si ndio alipozaliwa Yanga?
Yanga ndipo ilipozaliwa, lakini hawana watu wa kuja kuwasapoti uwanjani. Mpaka sasa hivi tiketi zinauzwa.
watu kutoka kule mpaka huku watu wote hamna watu we.
Mpaka kote tiketi zinauzwa.
Hamna watu wale nani mbwa?
Sio mbwa.
Sio mbwa, watu
Nani sasa?
Tunazungumzia watu uwanja,
wanaojaza uwanja wako wapi?
Mwangaliaji watu wameshaingia
kujaza uwanja.
Watu wanaojaza uwanja wako wapi?
hajaingia uwanjani.
Hawa watu wako na shughuli zao.
Watu wameingia hajaingia.
Watu wako na shughuli zao.
Hizi ndio sababu zenu.
Bwana, mzee
Watu wameingia hajaingia
Tunawajua. Naam, naam.
wa Simba
muda saa ngapi?
Naam.
ungeingia kwanza ndani, alafu ndio ungesema kwamba jamani uwanja hauwezi kujaa.
Hamna watu.
Mimi hapa nimekuja saa 4 nawaona hao, tunawaona wana lolote.
Nakuhakikishia bro. Bro nakuhakikishia huu uwanja haujai.
Wako hapa tu.
Mimi nakuhakikishia hapa huu uwanja haujai.
Wako hapa.
Bwana ukijaa?
Hawatajaza uwanja hawa.
Haujai uwanja.
Wewe ukijaa.
Uwanja haujai.
Hawajazi hawa, tunawajua tabia zao ndio hizo.
Mimi nakwambia
Sawa, ukijaa.
Labda apike supu, labda
uwanja haujai.
Ukijaje?
apike supu, wamwite Ally Kamwe
Ukijaje utafanyaje?
Haujai.
Ukijaa
apike supu.
Ukijaa utafanyaje?
unafanyaje?
Labda apikiwe supu ndo
Huu
Utatoa nini?
atajaa.
uwanja haujai.
Apikiwe supu ndo atajaa.
Utatoa nini?
Haujai huu uwanja.
Utatoa nini ukijaa
Kazi zao kupikiwa
Kabla
wewe?
supu hawa.
nikuulize wewe ukijaa usipojaa
Wakipikiwa
Mimi natoa
uwanja.
supu ndo
chochote.
Mzee wa Simba.
Mimi najiamini uwanja haujai.
Natoa chochote, natoa simu hii. Mimi natoa simu, wewe unatoa nini?
Unajiamini uwanja?
Haujai.
Wewe unatoa nini?
Bana kaeka simu huyo.
Wewe toa simu, toa simu.
Tiketi zimebakia za shilingi ngapi kwani da huko?
Toa simu.
Da, zimebakia tiketi 300 tu.
Da.
kama 300
300.
300 tu.
Kwa shilingi
za Simba.
Za Simba mzunguko.
ngapi tiketi inauzwa dana hapa? Tiketi yako shilingi ngapi?
Mzunguko 3,000, 5,000.
Haya hapa shilingi ngapi? Watu wangapi wamelipiwa huko?
Watu wangapi wamelipiwa?
Hapa unajua imebakia tiketi ya shilingi ngapi kwanza?
Sasa kama tutachukua hivi, hata
Hapa imebakia
Wamelipiwa watu
tukiangalia
tiketi ya shilingi
wangapi?
VIP ya Dana hapa
30,000 na
Mzee wa Simba.
tofauti.
Okay.
Naam, naam.
Bro, VIP ya Dana hapa ni tofauti.
Okay. Yanga wamekuja Zanzibar.
Ndio, ndio.
Wamekuja kucheza na CBE kutoka Ethiopia.
Ndio, ndio.
Performance ya mtani haikutishi?
Performance ya mtani inanitisha, nisiwe muwazi. Yanga timu yao inafanya vizuri, iko kwenye performance nzuri na nawahakikishia leo atapata ushindi, lakini sisi tumekuja kwa support.
Piga makofi wewe. Wewe mwenyewe chama na
Tumekuja kwa support kama taifa tuweze tunasonga mbele. Na uhakika Yanga leo anapata matokeo mazuri dhidi ya CBI. Sioni kama CBI atawasumbua sana Dar es Salaam Young Africa. Na uhakika kwamba Yanga atapata matokeo mazuri mbele ya CBI.
Mabululu vipi?
Okay.
Mabululu.
Wa mchezaji gani wa Yanga au wachezaji gani wa Yanga ambao unahisi leo watawasumbua sana CBE?
Kwanza kabisa nizungumzie, kuna mtu mmoja hivi anafanya kazi chafu sana pale uwanjani lakini haonekani, anaitwa Daktari wa mpira Aucho. Aucho ni mchezaji mmoja ambaye anafanya kazi kubwa sana uwanjani, lakini kama haonekani fulani hivi. Ukizungumza hivyo, kuna Prince Mpumelelo Dube ni mmoja wa wachezaji ambao hatari sana wa kuchungwa leo. Kuna Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Kuna mtu kama nani Yahya, huyu nani Mudathiri Yahya Abbas ni mtu ambaye anaweza kuwasumbua sana mpira wa leo.
Muda mzee wa Simba.
Na uhakika Yanga watafanya vizuri kutokana na performance yao.
Oya bosi, huyo anawababaisha mtu hatari ni Mabululu.
Asante sana.
Okay.
Mabululu ndo mtu hatari.
Kesho mna kibarua kwa Mkapa saa 10 kamili jioni. Mnacheza na Al Ahli Tripoli. Mchezo wenu unautazama vipi? Mchezo wa kwanza mmeweza kutoa sare ya bila kufungana. Inawezekana ikawa kama yale ya UD Songo ya kina Luis Miquissone.
Ndio. Ya, nakumbuka kilichotokea mechi ya kwanza kule Libya, kule Tripoli. Mechi ukiangalia mwenyewe ni mechi tough. Mechi ni ngumu.
Mechi iliyochezwa kule ni mechi ya kiume kweli, ni mechi ngumu hasa. Kesho tuna kibarua kizito sana dhidi ya Ahli Tripoli, lakini nina uhakika kama unavyojua Benjamin Mkapa ni tanuru la moto kwa wapinzani. Nina uhakika tutapata ushindi na tutaweza kufuzu hatua ya makundi shirikisho. Japo mchezo hautakuwa rahisi. Mchezo hautakuwa rahisi, lakini nina uhakika tutapata matokeo mbele ya Ahli Tripoli. Lakini mchezo ni mgumu mno, ni mgumu mno, lakini nina uhakika tutapata matokeo mazuri na tutaweza kufuka hatua inayokuja.
Mchezo wa kwanza uliotazama, wachezaji gani ambao unahisi Simba wawe na uangalizi nao ili waweze kufanikiwa?
Nimeutazama vizuri. Kiukweli mimi naweza nikasema kwanza mwalimu ameutazama mpira vizuri, anajua ni mchezaji yupi ambaye ni tishio kwa wale watu wake. Ukizungumzia yule Karawa yule ni mchezaji ambaye anavaa jezi namba 9, ni mchezaji hatari sana kwa wale Ahli Tripoli. Ukimzungumzia nani Mabululu naye ni mchezaji hatari. Ukimzungumzia naye mchezaji namba 10 ambaye katokea Wydad Athletic Club naye ni mchezaji mmoja hatari sana wa kuchungwa. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini sana, tunatakiwa kuwa makini mno. Mchezo ni mgumu, ni mgumu, ni mgumu sana.
Bwana, mimi nikushukuru na nikutakie tu heri ya kwenda kuingia kuangalia burudani za wananchi.
Asante sana. Ubaya ubwela, undugu mala.
Haina noma.
Asante sana.